Yes my people, kama kao kama kawis, kwa mara nyingine tena, hii hapa hivi ni entertainment. Mimi ni Brands TZ na kuletea recap kuhusiana na kile ambacho bwana Diamond Platnumz amekiongea kwenye interview ambayo ameifanya na Wasafi FM pale Lamada Hoteli kuelekea kwenye show yake ya kesho ambayo ataifanya hapo hapo Disemba 31 bana, si ndio? Sasa mimi nakuletea matukio muhimu au yale maneno yenye uzito wake ambayo bwana Platnumz kayaongea pale. Kitu cha kwanza kabisa ambacho amekiongea pale na huenda ikawa ni exclusive kwa watu wengi walikuwa wafahamu kuhusiana na hili ni yeye kutaka kumsaini Marioo, lakini hakufanikiwa kufanya hivyo au hakuhitaji. Lakini mchongo ni kwamba Marioo wakati anataka kuachia ngoma yake ya Bia Tamu alienda nyumbani kwa Diamond Platnumz bana, si ndio? Alipofika pale wakaongea mengi sana of course, lakini moja kati ya kitu kizito ambacho Diamond Platnumz mwenyewe anasema alistuka kidogo ni Marioo kumwambia Diamond Platnumz amsaini katika lebo yake bana, si ndio? Lakini guess what? Diamond Platnumz alikataa kumsaini Marioo. Lakini sababu ya Diamond Platnumz kukataa kumsaini Marioo ilikuwa na maslahi mapana kwa upande wa Marioo. Umeona, huenda Marioo hakuelewa kwa wakati huo, lakini kwa vitu ambavyo Diamond Platnumz alimwambia Marioo vilimfanya aelewe ni kwa nini Diamond Platnumz amekataa. Lakini hata Platnumz mwenyewe sio simple kukataa kumsaini mtu kama Marioo, kwa sababu Marioo tayari ni mtu mkubwa na fan base yake na nini, lakini Diamond Platnumz na yeye akakataa kumsaini Marioo pale. Umeona? Moja kati ya vitu ambavyo alimwambia, kwanza Marioo tayari ni mtu mkubwa, yuko na fan base ya kwake, anaweza akaandaa show akafanya mambo makubwa, umeona? Vitu vingi anaweza kufanya yeye kama solo artist akiwa na management yake tu ya kawaida pasipo kuwapo na lebo bana, si ndio? Kwa hiyo baada ya hapo Diamond Platnumz ametujuza kabla ya kuachiwa kwa ngoma ya Bia Tamu kulikuwa na ngoma mbili ambazo Marioo alitaka kuachia mojawapo. Alienda tena kwa Simba, umeona, akamsikilizisha zile ngoma, lakini bwana Platnumz akamwambia unajua nini, hebu tuanze na ngoma hii hapa hivi Bia Tamu, kwa sababu ilikuwa inaendana sana na wakati ule, umeona. Of course ni ya mapiano, mapiano zilikuwa zinafanya vizuri sana wakati ule. Platnumz akamwambia tukiachia hii itaenda na upepo huu na itafanya vizuri, na still inafanya vizuri hadi leo, ingawa ngoma hiyo ya pili ambayo alisikilizishwa Diamond Platnumz hajataja ni ngoma gani. Kwa hiyo hii ni exclusive, watu wengi walikuwa hawafahamu kwamba Marioo alishawahi kuhitaji kusainiwa katika lebo ya WCB, ingawa ziliwahi kuwepo stories kama hizi, umeona, lakini hamna mtu ambaye aliwahi kujitokeza na akaclear kutokana na mchongo huu. Hadi leo Platnumz mwenyewe katujuza Marioo alienda nyumbani kwa Diamond Platnumz akitaka amsaini katika lebo yake ya WCB. Mchongo huu hapa hivi tutamtafuta Marioo, tutapiga naye story pia. Umeona? Hiyo ni ya kwanza, skip skip. Ya pili ni kuhusiana na Jay Melody bana, si ndio? Amezungumza Jay Melody ni watu au ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwa mwaka wa 2022. Ngoma zao zimeenda sana international na wametuwakilisha vizuri kwa upande wa nchini Tanzania. Kazungumza kwenye interview. Kitu kingine ni Rayvanny kulipa pesa ndefu kuzidi Harmonize bana, si ndio? Sasa huu mchongo kauzungumzia kimapana zaidi. Kitu cha kwanza, swali la kwanza ambalo amemuuliza Amigel mtangazaji wa Wasafi FM kupitia kipindi cha The Switch, kamwambia kwamba Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye ametoka pale WCB, lakini hatukuona haya mambo ambayo tuliona kwa wasanii wengine Harmonize pamoja na Rich Mavoko baada ya kutoka kukawepo na mabifu na nini, kuongea hiki kuhusiana na bosi wao wa zamani, umeona. Lakini Rayvanny yeye ametoka, ushikaji umeendelea na wanafanya kazi pamoja. Of course waliachia ngoma ile ambayo bado inafanya vizuri hadi sasa hivi. Moja kati ya majibu ambayo bwana Platnumz kayajibu ni kwamba Rayvanny kajaribu kuonyesha kwamba ukitoka Wasafi sio lazima ugombane na aliyekuwa bosi wako, uzungumze mambo mabaya, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo ambao wanatoka Wasafi wakifikiri kwamba huenda ikawa ni trend ya kuwa boost zaidi wanapotoka Wasafi ili waendelee kufanya vizuri katika njia zao ambazo wataanza nazo huko nje baada ya Wasafi, umeona. Kwa hiyo kazungumza Rayvanny alijaribu kuprove kwamba unaweza kutoka Wasafi na still ukaendelea kuwa na ushikaji na bosi wako wa zamani ambaye ni bwana Diamond Platnumz, mkaendelea kufanya ngoma mkashirikiana na issue kama hivyo, umeona. Lakini moja kati ya mchongo mwingine ambao ameuongezea hapa issue ya Rayvanny pamoja na Harmonize ni kwamba Rayvanny alilipa pesa ndefu kuzidi Harmonize. Tuliona Harmonize aliwahi kuzungumza back in the days kwamba kuna pesa ambayo aliambiwa mara ya kwanza ailipe, umeona, alivyoitafuta akaipata, akaambiwa aongeze tena nyingine, na of course total ilikuja kama milioni 500 Na Rayvanny zilikuwepo stories kabla hajatoka Wasafi ni kwamba aliambiwa alipe kama milioni 800 na of course ilitajwa kwamba amezilipa pesa hizo, lakini Diamond Platnumz hapa katujuza leo kwamba Rayvanny alilipa pesa ndefu kumzidi Harmonize, na maana Harmonize kama alilipa milioni 500, basi Rayvanny amelipa milioni 800 na still ushikaji umeendelea, lakini kwa Harmonize milioni 500 akaona kama amepigwa sana na nini, ushikaji ukapotea, mambo yakawa mengi, kurushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, lakini Rayvanny alilipa pesa milioni 800. Ingawa Diamond Platnumz hajasema kwamba Rayvanny alilipa milioni 800, lakini kasema alilipa pesa ndefu zaidi kumzidi Harmonize bana. Huo ni mchongo wa pili kwenye vitu ambavyo ameviongea Diamond Platnumz kwenye interview hiyo. Umeona, skip skip. Namba 3 ni Mavokali bana. Amezungumzia ngoma ya Mavokali Commando kwenda international zaidi. Of course huyu ni new generation katika mziki huu na amekuja, kuna ngoma zake ambazo tayari alikuwa ameshaziachia, lakini watu walikuwa hawamfahamu kwa ukubwa huo au kwa kiasi hicho ambavyo watu wanamfahamu sasa hivi. Kupitia ngoma yake ya Commando ambayo ameiachia imeenda viral sana of course kwenye TikTok, kupitia TikTok umeona, unaweza kuona ni jinsi gani wimbo huo umeenda international zaidi. Nilikuwa naangalia hadi watu wa Brazil, Marekani, sijui UK huko India, umeona. Nilikuwa nasoma comment pia kwenye YouTube, watu wengi wametokea kuipenda ngoma hiyo, ingawa kamix mix Kiswahili pamoja na Kiingereza, lakini still bado imeenda sana, kuanzia kwenye beat, melody ambayo ameitumia, mavokali na kila kitu, ina maana imefanya vizuri sana, na hata Diamond Platnumz kumbe ameshaiona, umeona, kaicheck na nini na kamsifia kwenye interview moja kati ya ngoma ambayo imekuwa fresh sana, na yeye kama legend kwenye muziki inamfurahisha kuona still kuna watu bado wana present vizuri muziki wa Tanzania kwenda international zaidi, si ndio? Sasa mchongo mwingine ambacho amezungumza Diamond Platnumz kwenye interview hiyo ni kuhusiana na issue ya mtoto wake bana Dailani. Of course nilishakuletea hii story back in the days Mpoki ambapo alizungumza mtoto sio wa Diamond Platnumz wala yule mchizi Jagwa kutokea Kenya ambaye alisema ilisemwa kipindi hicho bali ni mtoto wa Billnass bana. Mpoki alisema hivi, issue ikawa kubwa sana, umeona. Na juzi kati Platnumz mwenyewe kuna kitu ambacho alikiposti kupitia kwenye Insta story, umeona, mzee fulani hivi ambaye alifungwa miaka 5 jela kwa kushindwa kutoa support ya malezi ya mtoto wake, umeona. Sasa siku hiyo kesi inasikilizwa mahakamani na nini, ushahidi ukapatikana, kumbe yule mtoto ambaye anatajwa ni wa kwake alisababisha akafungwa miaka 5 gerezani, kumbe sio wa kwake bwana, alisingiziwa. Na mama akaulizwa, ulikuwa unafahamu kwamba huyu sio baba wa mtoto? Mama akasema ni kweli nilikuwa nafahamu, na baba wa mtoto namfahamu mimi, na still bado tunaongea. Umeona, Diamond Platnumz aliposti hiki kipande cha video kupitia Insta story, na huyo mtoto cha ajabu sasa ambaye alikuwa anazungumziwa kwenye video anaitwa Dailani, kama alivyo mtoto huyo inayotajwa na Diamond Platnumz aliyezaa na Hamisa Mobetto bana. Hii story nilikuletea na of course mchongo huu ulikuwa mkubwa sana, tuliona Hamisa alimjibu kikona kona, ingawa hakuwa amemlenga sana, lakini ilitafsiriwa amemjibu Diamond Platnumz, si ndio? Sasa Platnumz leo kaulizwa kuhusiana na hili swali, kuhusiana na huu mchongo zaidi, ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea na ni kwa nini aliposti hii video kupitia kwenye Insta story. Majibu sasa Diamond ambayo ameyatoa bana, kona kona kibao, ingawa kuna vitu ambavyo alikuwa akizungumza, unaona kabisa inakuja hivi kama inakataa, umeona inakuja, yani majibu ambayo alikuwa akiyatoa kwa kweli hayajaenda straight sana upande upi, kwamba naye anathibitisha kwamba mtoto sio wa kwake au ni wa kwake, umeona. Bana, moja kati ya mchongo mwingine wa mwisho ambao mimi niko nao hapa niliokuletea ni kuhusiana na Diamond Platnumz mwenyewe. Nafikiri alishatutangazia kununua helicopter pamoja na private jet, ndege binafsi ambazo zilitajwa zingekuja mwaka huu mwezi wa 8. Ndege ilitajwa itakuja mwezi wa 8 halafu helicopter mwezi wa 7, lakini hatukuona hadi leo. Baadaye wakataja kwenye birthday ya Diamond Platnumz mwezi wa 10 ndege hiyo ingetua hapa Tanzania pamoja na helicopter, lakini hadi leo Disemba 30 hatujaviona hivyo vitu, ndege pamoja na helicopter. Kwa hiyo hilo swali kaulizwa leo bana kwenye kipindi kwamba ilikuwaje, lakini moja kati ya vitu ambavyo Diamond ameviongea pale ni kwamba watu au maagenti ambao waliwatumia kuvileta hivyo vitu walikuwa ni watu fulani hivi, naweza nikasema kwa lugha ambayo ameitumia ni kama matapeli hivi, kwa sababu hawajafanikisha kuleta hicho kitu hadi siku ya leo. Na imekuwa ni kesi, kumbe kumekuwa na kesi ambayo sisi hatuifahamu ambayo Platnumz katujuza Vitu ambavyo vinaendelea, wamewachukua hadi wale watu ambao walitakiwa wazilete ndege pamoja na helikopta nchini Tanzania na wameshindwa kufanikiwa. Kulikuwa na mambo ya ujanja ujanja hivi ambapo imepelekea hadi ile kesi kwenda mahakamani, na amesema bado inaendelea, mchakato unaendelea wa hao watu ambao walipaswa vilete hivyo vitu, na kuna pesa nyingi sana ambayo walikuwa wameshailipia. Mambo mengine ambayo kazungumzia ni masuala ya kodi, pesa ambayo wamekuwa wakilipa kuanzia kwenye muziki, umeona muziki pamoja na kampuni ambayo anaimiliki. Mchongo mwingine labda ambao naweza nikaongezea ongezea ni kuhusiana na ile micheni pamoja na pete ambazo zimetulia kwenye mwili wake. Unaambiwa toto, yani jumla ya zile cheni pamoja na pete ni kama bilioni 1 na milioni 500 ambazo zimechili pale, ukiachana na ile mpya ambayo imekuja ambayo yenyewe tu inatajwa ni kama milioni 500 imekaa kwenye mwili wa mtu wewe, sio mchezo. Sio mchezo. Kwa hiyo kile kitu kazungumzia ni kama investment ya msanii. Msanii unapokuwa unahitaji thamani yako ionekane zaidi, unapokuwa unafanya show za milioni 7, mtu anakuja kweli kwa sababu anafahamu hata wewe upo na thamani fulani hivi ambayo imekaa katika mwili wako. Anasema kwamba yeye anapokuwa amevaa cheni anakuwa ni Diamond Platnumz, hapo amevaa mtu kama msanii. Ukimkuta ofisini amevaa kanzu anakuwa ni Nasibu Abdul. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz amekizungumza. E bana, hii hapa ni recap ambayo mimi nimekuletea hapa yale yote ambayo Platnumz ameyaongea kwenye interview ambayo ameifanya na The Switch pale Lamada Hotel kupitia Wasafi FM bana. Mimi ni Brands TZ, till next time.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.